Kigelegele, huu muonekano tofauti, sijawahi kukuona hivi kaka.
Kila timu ina ladha yake, kila timu ina ladha yake, lakini Yanga oh ina ladha yake. Jamani, Yanga oh ina ladha yake. Yanga yetu ina ladha yake, Yanga yetu ina ladha yake. Yanga yetu ina ladha yake, Yanga yetu ina ladha yake. Jamani, Yanga oh ina ladha yake.
Kigelegele, nyinyi hao.
Sisi hao Young Africans ina ladha yake, tunapata raha furaha unavyoona hii. Huu ni utabiri nikiwa namaanisha nuru. Kwenye nuru mambo mabaya mabaya yana asili yake ni gizani, lakini Yanga ina nuru, inawakawaka, inang'arang'ara.
Anatoka.
Tunautarajia kufanya makubwa zaidi katika 23, 24. Sisi hao kitaka ndivyo, hujataka ndivyo, na hata kama utaki unalazimishwa, kwa sababu sisi tunasemaga biashara imani na vya kuuza uendapo. Tuna imani na kupata mambo mazuri na viongozi na wachezaji wa kutupa mambo mazuri hayo tunao, eh? Sisi tunasajili wachezaji kwa uhitaji. Wenzetu wameenda kwa mihemko tu. Unaleta sijui kina Chelamoni, sijui Chelamoni, sijui Chelamoni, sijui nani, sijui nini, wapi wewe?
Lakini jana ulishuhudia?
Jana nimeangalia. Nisiwe mimi Kipi nilichokiona pale, nilimwona labda Alikiba.
Kipi ambacho umekiona?
Yo, ye baba. Kweli ule unyama.
Tofauti na Alikiba.
Kaka, ule kweli unyama. Pia nikasema, he, sasa lala. Hivi hawa ndio umemwita mwenzako kumfanyia hiyo.
Nini?
Ikapia siri ili parabura kama. Sasa lala. Kaka, si mchezo kweli ule.
Sio mchezo.
Ndio maana akasema kweli unyama.
Wanasema
Jambo lingine niloliona ni kwenye kikosi cha wale wa pembeni pembeni ni kwamba kilichobadilika ni majina tu, lakini style ya uchezaji niona ni ile ile tu. Wao kina nani sijui Onana mwenyewe naona anakata pumzi dakika 60 tu. 55, 53 ameshakata pumzi. Ukweli ndio huu, asiyeamini asubiri ligi inapoanza, na sio ligi, tukutane Tanga pale uone. Unakuja kwa huyu nani huyu nani Chalone sijui Chalone.
Chemalone.
Utajua mwenyewe.
Kuta wa Yeriko.
Watajua wenyewe, pwetelea pwete. Yule pale anacheza na jukwaa, alafu anakuja anakutana na pacha wake naye pale Inonga, wazee wa majukwaa. Inonga alikuwa anafichua madhaifu yake na Onyango. Alikuwa anapiga Skudu.
Skudu atapita pale. Skudu Atatoboa pale kwenye ukuta wa Yeriko.
Skudu uliza Mkude atapita pale. Unaenda huko mbali. Mkude tu anawatosha. Wasio alafu wewe kumbe unaonekana wewe huna huruma wewe. Wamemwiga Skudu jana sijui.
Uliona?
Skudu sinola ule mpira ni pep. Alafu kampira kananasa hapa. Unaona? Yaani bila hata kushika. Sasa yule mwenzako sasa. Kauchukua sijui kaambiwa ile papai ile hii. Nikashangaa eti kaliweka kichwani. Mara prukutu pa. Wewe una worked with uskudu wewe, uskudu wewe. Wewe umekuwa uskudu wewe.
Wanakuambia Justice Skudu tu ni mchezaji wa mapiano tu basi ni dance.
Mapiano sawa sawa. Na ndio maana sisi wakati tuna viongozi wetu wanasajili wachezaji wao wa Kongo kipindi kile wakasema, mnasajili wa Kongo wengi, nataka kufungua bendi. Ndio, tukafungua bendi, tukawapigia pila sebene wakalishindwa. Sasa tumewabadilishia ladha. Tumewaletea pila mapiano, wataliweza?
Lakini jana hakukuwa na gepo katika Uwanja full house.
Gap plan, asante. Asante, no problem. Just wait for a moment. I'm coming at there hapo hapo yani.
Hapo hapo.
If you tell me the wale Simplices kujaza the Mkapa Stadium. I'm coming sasa hapo nakuja hapo. Wale kwanza tiketi wamegawa nyingi bure huko mikoani huko.
Una ushahidi?
Nisikilize sasa, mbona nikabia kwa juu? Walivyozigawa tafsiri yake sasa nisikilize hapo. Wakagawa kule, walivyokuja wale sasa wa mbali wamekuja pale kwa Mkapa, ikabidi wale wa mbali wapewe kipaumbele kuingia wapi? Uwanjani. Alafu hawa wa Dar es Salaam na hawa watu wa karibu ambao wameshakata tiketi wakawa wanazuiliwa kwanza kuingia. Sasa mwisho wa siku watu wakawa wanalalamika, waliokata tiketi wameshindwa kuingia kwa nini? Walichokuwa wanalalamikia ndio hicho. Ndio sasa wale waliokata tiketi wale wengi hawajaingia. Ndio maana unakuta ukiambiwa kwenye mapato Young Africans tumeongoza, tuna milioni 400 na marupurupu, you know what I'm saying? If you coming at the Simbrisi Kolo ana milioni 290. Sasa haya nani mjanja? Ili uweze kulitawala soka la katika nchi yoyote ile, lazima ujiimarishe kimapato. Ukishaji hiyo hiyo.
Ukishajiimarisha kiuchumi, hata wafanye na nini, wewe utabaki kuwa juu na utaendelea kuwanyoosha. Ndicho kilichofanyika kwa klabu yangu ya Young Africans. Wakaanza wao sasa wakaanza kujitumia nguvu nyingi. Waliingia kiingilio kikubwa kikubwa wapi? Walimsikia mwana Yanga gani analalamika? Nani ulisikia analalamika? Yanga tumesherehekea sherehe nyingi sana. Wakati tumechukua kombe la NBC, alikuja Rayvanny pale akatumbuiza. Kuna hata wale wananyoa pembeni walijaa pale Jangwani. Walikuwa wengi tu. Haya, kuna hata mmoja pale aliyemchangia Rayvanny kiingilio hata cha shilingi ngapi. Lakini ile silifanywa na viongozi wetu tukapata raha. You know what I'm saying? After then that we are coming at the wananchi trouble, you know? Vumilia mvua hiyo. Tukaja kwenye ile trouble. Unaikumbuka ile trouble?
Yeah.
Akaja msanii mkubwa kabisa hapa, miongoni mwa wasanii wakubwa at the Africans and the dunia, Diamond Platnumz, you remember?
Diamond.
Do you remember?
Yeah, I remember.
Diamond Platnumz akaja akatumbuiza pale. Hatukumpata tamia wala hata 50 mbovu hamna.
Hata 50.
Tukasherehekea. Basi tumekuja kwenye shughuli yetu, tumeangalia kwa thamani. Lazima wachezaji wetu sisi tuwape thamani bwana. Wewe unaenda kumwangalia Skudu Makudubela kwa shilingi 5,000. What is means of 5,000? Unaenda kumwangalia Homeboy kwa 5,000. Mtoto kawa mpya kabisa.
Turejee.
Mimi nikwambie tu ya kwamba sisi tunajivunia na hakuna anayelalamika. Sisi tulikuwa tunajiandaa kwa ajili ya kujiimarisha kiuchumi. Tumepata pesa kwa kiingilio, jezi, sijui kadi za wanachama. Huone raha hiyo. Kesho kutwa wakitakiwa kina Makudubela wengine, mzigo upo. Alafu tena nasema wasitupangie.
Mzigo upo. Na wasofanya.
Wasitupangie, sisi ndio Young Africans, sisi tunasikiliza viongozi wetu, tumeisha hiyo.
Kigelegele, turejee katika shughuli ya leo, documentary.
Documentary.
Pengine mimi nakufahamu vizuri, ni mwigizaji mzuri na pia ni mtu wa ndani wa Young Africans. Pengine hujapata nafasi ya kushiriki labda kwenye uandaji, ushauri na vitu kama hivyo.
Hii ni mwanzo, ina maana ilivyowekwa wazo ikatengenezwa hii makala kwa ajili ya mafanikio ya klabu ya Young Africans iliyopata 2022-23. Wakaandika na mimi ni sehemu mule ndani, ukisikiliza you just to sikia, sijui wanasemaje kwa Kiingereza, utajaza nafasi hizo zilizoachwa wazi, unasikia kabisa kile kigeregere.
Mwanzoni pale.
Kwa hiyo na mimi ni sehemu ya documentary, you know what I'm saying?
Wewe uliposikia kigelegele ulijisikiaje?
Yani ni raha tu, kwa sababu acha mimi enjoy.
Ulisisimka?
Nilisisimka mimi. Kumbe kwenye documentary na mimi nimo. Ina maana kizazi kinapokuja kija kiuliza huyu kigeregere vipi ilikuwaje? Ni shabiki nguli sana huyu.
Na wewe umo.
Huyu ndo alileta kauli ya acha ituue. Watu wakaona kumbe hata tukifungwa bado mimi timu bado inabaki kuwa yangu. Watu wakasimama imara. Unaelezewa, unasimuliwa vizuri. Kwa nini nisifurahi?
Sasa
Kila nilichoumbiwa mimi sio mtu wa majivuno eti nianze kujipaisha. Mungu ndio katupa hivi tu hivi ili tuwatumikie watu. Mungu akukupa wewe nafasi ili wewe utumikiwe. Sijui unanielewa vizuri?
Nani nimebaini kitu hapa. Kwa hiyo betri ziko chini huko. Au zipo kwenye beji?
Yaani unataka nikupe utaalamu wangu?
Betri ziko wapi?
We. Yaani we kula kwa macho tu we.
Au siri ya kambi. Ah, wamekisiba, wamekuasha.
Sasa hao, unawaka inazima, unawaka na sisi hao.
sasa bwana Vigelegele, ni kitu gani ambacho tunaweza kutarajia, unakwenda kutarajia kitu gani katika documentary hii ya leo ambacho unaona ni kitu kipi ambacho kitakuwa
Bado tushukuru.
Kitu kipya. Kitu kipya ndio yenyewe hiyo documentary. You understand? Kwa sababu documentary katika nchi hii Yanga ndio imekuwa klabu ya kwanza kuweka mafanikio yake at the documentary. Nikikosea utajaza nafasi zilizoachwa wazi. Documentary hiyo hiyo. Kwa hiyo hilo ndio jambo jipya, sio kwa sisi Yanga tu, mpaka wale wa pembeni pembeni wawe kumbe inawezekana. Walishazoea kuona kina Barcelona huko sijui kina nani. Kwa hiyo kumbe unapoizungumzia Yanga vilabu bora duniani huwezi ukaitaja Barcelona bila kuitaja Young Africans.
Vipi kuhusu maana tunaona umevaa, watu wamekuja na suti hapa, wamepigilia, wamevunja kabati.
Okay, asante sana.
Lakini nakuona umekuja na njumu, soksi.
Asante sana kwa kuniuliza swali zuri.
Azifu unaingia kusakata kabumbu.
Hii ndio kadi yangu.
Kadi ya
Sasa kuna utaratibu.
gate pass.
Protocol, you know, protocol. Itifaki imezingatiwa.
Gelegele. Kumbe hizi kamera kwenye kamera.
Umeona? Umeona? Itifaki imezingatiwa.
Protocol zimezingatiwa.
Itifaki imezingatiwa. Watu wanaweza kuuliza Nyambese Wambura.
Jina lako lipo?
Hili ndio jina langu la NIDA.
Wambura.
Mimi naitwa Nyambese Mwita Wambura, jina la dini Anuari Mwita Wambura, almaarufu Kigelegele Yanga, mzee wa potelea pote. Tunaachana na hiyo. Unakuja kwa nini nimebeba hii logo? Kwamba hili jambo ni la Young Africans. Sasa nikija na suti, wote tuvae suti. Sasa ni nani anayewakilisha hili jambo ambalo ndio tunalo sisi? Mimi nimeamua kujitofautisha.